Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wawezeshaji wetu, wakufunzi wetu. Wakufunzi tunao wawili kwa siku ya leo. Mmoja tumemtoa mbali sana kutoka Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma, na mmoja ni mwenzetu mwenyeji wa hapa hapa katika visiwa vya Zanzibar. Lakini kabla ya kuzungumzia kuhusiana na hawa wakufunzi wetu, niendelee kukushukuru na nyinyi washiriki na kushukuruni kwa sababu kama hamkuja tungefika sisi sote hapa, tungaliondoka tukarudi majumbani au tukarudi katika maofisi yetu. Lakini kuja kwenu ndiko kuna kuashiria kufana kwa shughuli yetu hii ama mafunzo yetu haya. Kwa hivyo na mimi nakushukuruni sana, najua wengine mmetoka mbali, wengine maeneo ya karibu, lakini tunakuhongereni na kushukuruni. Lakini vile vile tuwashukuru ndugu zetu wanahabari ambao tangu siku ya mwanzo tunafungua mafunzo haya wako. Juzi tulifungua tarehe 10 ngapi ilikuwa 16 ile tarehe 16. Jana tarehe 17 wakaendelea kuwepo, na leo tarehe 18 halikadhalika wako. Kwa hivyo vile vile tunakushukuruni wenzetu wanahabari, kama ni waandishi, kama ni wachukuaji na kadhalika, lakini mradi tunakushukuruni sana vile vile. Ndugu washiriki, tunafahamu kwamba kila mwaka unapoingia, Idara ya Utamaduni inayoongozwa na Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni na Michezo huandaa tamasha la utamaduni wa Mzanzibari. Mwaka huu tamasha letu linafikia miaka 29 na mwakani kwenye uhai litafikia miaka 30. Kwa hivyo idara iliona kwamba kuna jambo moja kwa muda mrefu hatujawahi kulifanya. Mara nyingi tunapofanya tamasha tunakuwa na wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni wanakuja na mambo yao mbalimbali pale. Mara nyingi katika tamasha tunakuwa na vikundi mbalimbali, wakati mwingine mkiwemo wenyewe waigizaji. Mara nyingi katika tamasha tunakuwa na masuala mengine kadhaa kadhaa ya mavazi na mengineyo. Lakini kuna kitu ambacho muda mrefu hatujawahi kukifanya, tukasema hapana, lazima mwaka huu wa 29 tuwakusanye wasanii wa fani mbalimbali, wakiwemo wajasiriamali wetu wa bidhaa za kiutamaduni, wakiwemo wasanii wa muziki na ngoma za asili, wakiwemo watu wa filamu ambao ndio nyinyi. Tuwakusanye hawa, tuwapatie mafunzo maalum. Na kwa nini tunawapatia mafunzo haya? Tunawapatia mafunzo haya kwa sababu tunatarajia mafunzo watakayopewa yatazidisha katika kuwajenga uwezo kwa mujibu wa sanaa zao. Hilo ndio lengo letu kubwa, kwamba ni kujengeni zaidi uwezo kwa mujibu wa sanaa zenu ama tasnia zenu. Tulifungua juzi na waliotufungulia walikuwa ni wajasiriamali wa idara ya utamaduni. Kwa bahati njema nao vile vile tulimchukua mtaalamu mmoja kutoka Tanzania bara, tulimtoa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale, Dr. Makukula alikuja hapa akashirikiana na sisi. Na jana kwa bahati mtaalamu ambaye tulimtarajia kumpata kutoka kule alikuwa akapangiwa majukumu mengine ya kitaifa. Alikuwa ni Dr. Mapana, baadhi yenu mnamfahamu, ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa bahati sasa hivi kule Tanzania bara kuna tamasha la utamaduni la taifa ambalo linafanyika Ruvuma. Kwa hivyo na yeye imebidi kwamba lazima kwa nafasi yake alionayo aelekee huko, lakini tutakuwa naye katika kipindi kifupi kwa kuendeleza mafunzo yetu haya haya. Kwa hivyo na leo tunao wakufunzi wetu hawa, na nimekwambieni kwamba mmoja tumemtoa Dodoma, Dr. Gavas, na yeye kwa bahati nzuri ni mhadhiri vile vile wa chuo kikuu. Yeye mwenyewe ni mhadhiri, yeye mwenyewe ni msanii wa maigizo haya ya filamu, Lakini yeye mwenyewe ni mpenzi na mtaalamu mkubwa katika mambo hayo. Na kuombeni sana mujitahidi kadri ya mtakavyokuwa. Wataalamu wetu hawa, wakufunzi wetu hawa watakapokuwa wanawasilisha mawasilisho yao, kila mmoja awe makini, asikilize vizuri, lakini pale patakapohitajika kuuliza, patakapohitajika kutoa michango, patakapohitajika kutoa maoni, tushiriki katika kufanya hayo. Kama wao watakuwa wamesema, nyie mkanyamaza kimya, inaweza kuashiria mambo moja kati ya mawili: ima hamkufahamu kabisa au mmefahamu zaidi. Kwa kawaida haya ni mafunzo ya mashirikiano baina ya wakufunzi wetu na washiriki wenyewe. Na kwa kuwa nyote mko katika tasnia moja, kuna mambo mna uzoefu nayo mengi sana. Ni imani yangu yatakapokuwa yanatajwa baadhi ya mambo, na nyinyi mtatoa na kutaja uzoefu wenu. Kwa hivyo tujitahidi sana kushiriki, na kama itatokea fursa, sina hakika, lakini kama itatokea fursa ya kutakiwa tutengeneze igizo japo dogo, basi tuwe tayari kutengeneza. Na nataka kulisema tu kwamba mwaka huu mafunzo haya katika kila tasnia tumeyatoa kwa siku moja, lakini Mwenyezi Mungu akituweka hai katika mwaka huu unaofuata, inawezekana mwanzoni mwa mwaka tukawaita tena wakufunzi wetu wa tasnia hizi tofauti kuja kutuendelezea mafunzo angalau kwa siku tatu kila tasnia. Lakini vile vile kwa sababu mwakani tunatarajia tutakuwa na maadhimisho makubwa ya tamasha la utamaduni Zanzibar, tunategemea tuweke kambi ya wiki moja katika kila tasnia katika mafunzo haya. Kwa hivyo imani yangu kwamba yatakapofanyika hayo katika vipindi viwili tofauti, kila mmoja atashiba na atakuwa yuko vizuri katika tasnia yake. Tutawaita hawa tulionao mbele na tutatia nguvu kwa baadhi ya wataalamu wengine vile vile, kwa sababu mafunzo kila kiwa mengi hatuwezi tukachukua watu wawili peke yao, wakufunzi wawili, lakini itakuwa ni wakufunzi mbalimbali. Kila mmoja atakuja kuonesha uzoefu wake na tutapata mengi ya kuweza kutusaidia katika tasnia yetu ya filamu. Kwa hivyo hili ndio ninalotaka kulisema kwenu nyinyi. Hatuyafungui mafunzo, mafunzo tumeshafungua tarehe 16. Huu ni muendelezo tu wa mafunzo. Baadaye tukiwa hai tutarudi kuja kuyafunga, ingawa nilikuwa nawaeleza wenzangu hapa kwamba inawezekana tukaja sisi au tukamleta mtu mwingine yoyote, au pengine mratibu wetu akayafunga yeye, kwa sababu kuna majukumu mengine chungu mzima sasa hivi yametubana, hasa tukizingatia kwamba kesho ndio ufunguzi wa tamasha lenyewe. Tumeelewana nafikiri eh? Kwa hivyo ikitokea bahati mbaya hamkutuona, basi msije mkashangaa. Afisa wetu yupo hapa, nafasi hiyo vile vile tumemkabidhi. Fika pahala kwamba tumekwama kuja sisi, atayafunga mafunzo. Tumeelewana? Nalokuombeni, kesho tarehe 19 tamasha linafunguliwa katika uwanja wa Misuka Mahonda. Tutapata faraja kubwa ikiwa nyinyi mlioko hapa na wenzenu ambao hawako mkawapa taarifa hii, nyinyi mkawa mabalozi wa wao, mkaja kwa wingi katika ufunguzi wa tamasha hili. Tamasha letu lilikuwa lifunguliwe na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini kwa dharura kubwa atakuja kuifungua makamu wa pili kwa kumwakilisha yeye. Tumeelewana? Kwa hivyo tujitahidini sote tushiriki, kwa sababu anayekuja ni kiongozi mkubwa, na hasa nyinyi ambao kwamba mmepata mafunzo, mtakapopata mafunzo leo, tutafurahi tukikuoneni pale. Tutajua kwamba kweli mafunzo tuliyowapatia hao wenzetu yameleta tija, kwa sababu katika viwanja vyetu watakuwepo na watarindima kwa namna yake. Tutakuwepeni sana. Lakini baada ya ratiba ya kesho, Baada ya ufunguzi ambao utaendelea mpaka usiku, ufunguzi unamaliza saa 12, lakini baadaye kutakuwa na ratiba nyingine mpaka saa 6 za usiku. Siku ya pili na ya tatu, tarehe 19, samahani, tarehe 20 na 21, tamasha litahamia viwanja vya Dole. Kwa hivyo sote tunaomba vile vile tushiriki katika idadi kubwa kabisa. Wale ambao walipata fursa mara hiyo walipangiwa kupanda jukwaani ni vyema, wale ambao hawakupata fursa, fursa za namna hii zitakuja siku hadi siku, na kila mwaka tunajaribu kubadilisha badilisha. Mara hii tumepandisha hawa, mwakani tunajaribu kupandisha wengine. Kwa hivyo zitaendelea hizi fursa siku hadi siku. Lakini kwa wale ambao watapata fursa ya kusafiri kwenda Pemba, kwa sababu tamasha tunatarajia kulifunga Pemba, tutakuwepo kule tarehe 24, 25 na 26. Kwa hivyo tunakukaribisheni vile vile muje Pemba kwa ajili ya ufungaji wa tamasha letu. Nguvu ya tamasha miongoni mwa mihimili mikubwa ni wasanii wa tasnia mbalimbali. Sasa ikiwa wasanii wenyewe hawatakuwepo, maana yake tamasha nguvu yake itakuwa imefanya nini? Imepungua au imedhoofika. Kwa hivyo ni imani yetu nyote mlioko hapa mtashiriki, lakini vile vile ambao hawakupata fursa ya kuja katika mafunzo haya, kwa sababu watu wa filamu sio nyinyi tu, nyinyi mliteuliwa tu kwa awamu hii, wako chungu mzima. Muwe mabalozi, muwaombe na wao washiriki katika tamasha letu. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Basi baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii tena kukushukuruni sana kwa kushiriki na kukutakieni kheri ya mafunzo, muweze kuelewa vizuri, lakini mupate nafasi ya kuchangia. Lakini mwisho ikifika wakati wa kuondoka baada ya kufungwa mafunzo, basi nikutakieni vile vile turudi nyumbani kwa salama na amani kama tulivyokuja. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.